Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Ninayo furaha na heshima kubwa kusimama mbele yenu leo tunapozindua kampeni yetu kabambe ya Hakuna Matata. Kampeni hii kwanza ni ya kwanza Tanzania, na kama mnavyofahamu Zanzibar ndo sehemu haswa ya utalii. Kwa ni kampeni ya kwanza Tanzania na tumeanza na Zanzibar. Kwa tumeipa upendeleo zaidi Zanzibar kwa sababu ya idadi ya wageni tunayopokea na Tigo Zantel tukiwa ni mtandao unaongoza kwa Tanzania na hasa Zanzibar kwa miaka mingi. Kampuni yetu ya Tigo Zantel inaongoza kwa mabadiliko ya mtindo wa maisha ya kidijitali ambapo tunaileta kwenu leo kampeni yetu hii ya Hakuna Matata. Tunayoonyesha dhamira yetu ya dhati ya kuchangia kwenye ajenda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kuwa watalii wanapofurahia vivutio vilivyoko hapa Zanzibar wanaendelea kuwasiliana na kushare vivutio hivi na ndugu, jamaa na dunia nzima kwa ujumla kupitia vifurushi vyetu ambavyo vinaitwa Jambo Pack. Kwa hiyo tunaposema hakuna matata, mnaweza mkajibu na Tigo Zantel Jambo Pack. Hakuna matata. Hakuna matata. Asanteni sana. So vile vile kupitia kampeni yetu ya Hakuna Matata, tutaingia ubia na hoteli mbalimbali, mamlaka za viwanja vya ndege pamoja na migahawa maarufu hapa Zanzibar ili kufanikisha na kuharakisha huduma hii ziweze kuwafikia watalii popote wanapokuwa wakitembelea hapa Tanzania. Mkurugenzi wa Tigo Zantel hapa Zanzibar ameelezea swala la usalama ambao ni muhimu sana kwa sisi Tigo Zantel. Tunazingatia sheria zote, tunahakikisha kwamba mtalii anasajiliwa pamoja na pasipoti yake na anakuwa na visa iliyo halali. Kwa hiyo mtalii anapata line ya Tigo Zantel akiwa amefuata vigezo na masharti yote. Tigo Zantel tunaelewa kuwa mawasiliano ni sehemu muhimu ya maisha ya kila mmoja wetu, hususan wageni wanaotembelea nchi yetu kwa mara ya kwanza. Tunatambua kuwa wageni wanahitaji kuwasiliana na familia zao, marafiki na kuonyesha uzuri na maajabu ya Zanzibar na dunia nzima. Hii ndiyo sababu tumejidhatiti kuhakikisha kuwa wageni wetu wanapata huduma bora na za kipekee ambazo zitawawezesha kuwasiliana kwa urahisi zaidi wanapokuwa wakitembelea hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kampeni hii ya Hakuna Matata ni sehemu ya mkakati wetu kama Tigo Zantel wa kuongeza ubora wa huduma, lakini pia kuendelea kusogeza huduma zetu kwa makundi mbalimbali ya wateja wakiwemo watalii wa kimataifa, huku tukiunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchangia kwenye ajenda ya uchumi wa bluu. Umuhimu wa sekta ya utalii hapa Zanzibar na mchango wake kwenye pato la taifa uko wazi, na hivi majuzi Waziri wa Fedha wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya aliainisha ukuaji wa sekta hii ambapo amekiri kuwa umechangiwa na ongezeko la watalii hapa visiwani Zanzibar, ambapo watalii kwa mwaka 2023 2024 wameongezeka kufikia asilimia 30. Uzinduzi wa kampeni hii ya kwanza Tanzania kwa ajili ya watalii wa kimataifa unaendana pia na uwekezaji tuliofanya kama Tigo Zantel ambapo tumeshaboresha miundombinu ya mawasiliano hasa visiwani hapa Zanzibar. Na sasa tuna internet yenye kasi zaidi ya 5G hapa Zanzibar. Sambamba na hilo, tunao mtandao wa washirika wa mawasiliano, yani roaming partners, zaidi ya 450 kutoka nchi zaidi ya 170 ulimwenguni kote. Hivyo kuhakikisha watalii wanapata mawasiliano bora na yenye viwango vya kimataifa. Kwa Tigo Zantel sasa hivi ndio mtandao ambao unakupa viwango bora kwa hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutokana na uwekezaji ambao umefanyika. Ili watalii waweze kufurahia kampeni hii ya Hakuna Matata, watafanya usajili wa eSIM. Na hapa tunaangalia zaidi, kwa Kiingereza wanasema convenience ya mgeni. Mgeni anakuja na simu moja, hivyo basi kwa kuwa na simu moja, hiyo hiyo simu aliyotoka nayo nyumbani anaweza kujipatia simu nyingine bila ulazima wa kuchukua line yake. Anasajili kwa vigezo na masharti, lakini pia anatumia hiyo hiyo simu. Kama una iPhone, unakuwa na iPhone yako na line kutoka nayo nyumbani, na hapa hivyo hivyo unapata line ya Tigo Zantel, unaendelea kufurahia Na vifurushi vyetu vya Jambo Pack ambavyo ni vifurushi mahususi kwa ajili ya wageni. Ili watalii waweze kufurahia, tumesema watapata hiyo eSIM, lakini kwa namna ya pekee tumeweza kubuni vifurushi mahususi kwa wateja wetu ambao wataweza kuwa na line yetu ya Tigo Zantel ambavyo vitakuwa vinaanzia kwa gharama nafuu zaidi kuanzia shilingi 20,000 hadi 100,000, na vifurushi hivi vitaweza kuwapatia internet yenye kasi zaidi, vitaweza kuwapatia dakika za kupiga simu nyumbani huko walikotoka, vitaweza kuwapatia pia dakika wanazoweza kuzitumia hapa hapa Zanzibar. Kwa ni vifurushi vilivyobuniwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wageni wote, ikiwa ni mwendelezo sasa wa ubunifu wa Tigo Zantel, tukiendelea pia kutoa mawasiliano, huduma ya mawasiliano yenye kasi zaidi ya mtandao wa 5G. Nichukue fursa hii pia kwa kuhitimisha, nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga. Asante sana kwa kuwa mdau mkubwa kwa sisi Tigo Zantel, lakini pia kwa mambo makubwa unayofanya katika nchi yetu. Asante sana. Tutaendelea kushirikiana na serikali pamoja na Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana katika kukuza sekta ya utalii na pia kama wadau wakubwa wa sekta ya mawasiliano. Nichukue fursa hii pia kuwahakikishia kuwa Tigo Zantel tutaendelea kutoa huduma bora za mawasiliano kote nchini. Kwa hayo machache basi niseme kwamba huduma yetu imezinduliwa rasmi kwa sasa. Kwa tunasema kwamba kwa Zanzibar huduma yetu, mtandao wetu wa Tigo Zantel, tumezindua rasmi kampeni yetu ya Hakuna Matata na Tigo Zantel pamoja na Jambo Pack, na sasa kupitia sehemu zote za watoa huduma, kupitia airport, kupitia maduka yetu, ukikutana na mtoa huduma ambaye amevaa nguo ya Tigo Zantel anaweza kukupatia eSIM kama mtalii endapo unayo passport pia na visa ambayo iko halali, utaweza kupata eSIM yako na utaweza kufurahia vifurushi vyetu.
Kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tunapata data ambazo ni safi, zinatuonyesha uhalisia wa experience ya mgeni tangu anapokuja kutoka airport, anapoingia katika gari yake, anakwenda katika hoteli, sehemu ambazo anaenda kuzitembelea. Zote hizo zinatusaidia katika kuweza kufanya maamuzi mazuri zaidi ya kuona namna gani ambavyo tunaiboresha hii sekta, kwa sababu tunakuwa tunapata feedback ambayo inakuwa ni ya uhakika kutoka kwa wale wageni wanaokuja. Kwa hiyo Tigo Zantel tunawapongeza kwa kuja na hii package ya Hakuna Matata, na naamini kwamba itaenda kutusaidia sana katika swala hili la kuweza kuweka urahisi na ufanisi katika utoaji wa huduma mbalimbali kwa watalii wetu ambao wanakuja. Tunafahamu kwamba utalii una ushindani mkubwa sana. Tunashindana na visiwa vya Mauritius na Seychelles na Maldives na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kadri ambavyo unaweza ukajipambanua, maana yake ndio inakupa advantage dhidi ya wale ambao unashindana nao. Na naamini package ya Hakuna Matata itatupa advantage kubwa zaidi tukiendelea mbele, kwa sababu itaenda kujenga imani kwa watalii wetu wanapokuja hapa, tangu ambapo amefika, ana register line yake, kuna urahisi, kuna ufanisi, na yeye anaweza kufanya mawasiliano moja kwa moja tangu ambapo anafika. Hakuna tena masuala ya kusubiri baada ya siku mbili, siku tatu, anahangaika na kupata huduma za mawasiliano, na kama tunavyofahamu changamoto za internet za hapa na pale, lakini wenzetu wa Tigo mmetuambia mtakuwa mna 5G. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja kubwa sana kusikia kitu kama hicho, na tunawashukuru sana katika juhudi hizi ambazo mnaendelea nazo. Nimalizie kwa kugusia maeneo mawili ya mwisho. Kwanza, kuchukua fursa hii kuwakaribisha Tigo kwenye maonyesho yetu ya utalii na uwekezaji, the Zanzibar Tourism and Investment Show, ambayo tunatarajia kuifanya mapema mwezi Oktoba. Tutawaomba sana wanatigo na familia nzima tuweze kujumuika pamoja katika maonyesho haya makubwa na ya kihistoria Ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 25 katika viwanja vyetu vya Nyamanzi. Tutawaomba sana sapoti yenu, lakini vile vile uwepo wenu katika maonyesho haya yataenda kuongeza chachu sio tu katika sekta hii ya utalii, lakini vile vile itatoa fursa sasa kuweza kutangaza hiki ambacho pia tumekilaunch leo hii. Lakini vile vile serikali sasa hivi ipo katika hatua za mwisho za kutoa huduma za visa ambazo zinajulikana Digital Nomad Visa. Visa hii ni visa maalumu ambayo itawasaidia wale digital nomads ambao wanafanya kazi zao za tehama katika maeneo mbalimbali duniani kuweza kupata huduma hii, kutawashajihisha zaidi ujaji wao. Kwa hiyo niseme kwamba Hakuna Matata imekuja katika wakati mwafaka kabisa. Digital nomads mara nyingi wanachokitaka wao ni huduma za uhakika za internet. Kwa hiyo nitafurahi sana tukaunganisha hivi vitu kwa pamoja na Tigo mkawa ni washirika wetu namba moja tutapokuja kuilaunch hii product ya digital nomad. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niendelee kuhakikishia mashirikiano ya karibu sana baina ya wizara yangu na kampuni hii ya Tigo Zantel, na kuhakikishia kwamba sekta ya utalii ipo katika mikono salama kama ambavyo tumeambiwa hapa kwamba sekta inazidi kukua, wageni wanazidi kuongezeka. Mwaka 23-24 umekuwa ni mwaka wa neema zaidi ambapo tumepokea zaidi ya watalii 630,000. Hatujawahi kufikia idadi kubwa ya watalii kama hiyo. Lakini mwakani tunategemea utakuja kuwa ni mwaka mzuri maradufu ambapo tunatarajia zaidi ya watalii 820,000 kwa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo tujipange, mambo mazuri yanakuja na mambo mazuri haya yanashajihishwa zaidi na masuala ya tehama. Kwa hiyo tupo pamoja katika safari hii, na mimi niseme kwamba milango yangu iko wazi kwa lolote lile ambalo litakuwa linahitajika kwa upande wa serikali, tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Baada ya maneno hayo machache, sasa nitamke rasmi kwamba huduma yetu ya Hakuna Matata